Kwa wote.
نعلم ولا نعلم أنت علام الغيوب، فهدي قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قد قال الصحابي الجليل عبد الله بن رواحة رضي الله عنه: نفس الفداء لمن أخلاقه شهدت بأنه خير مبعوث إلى البشر، عمت فضائله كل الأنام كما عم البرية ضوء الشمس والقمر، لو لم يكن فيه آيات مبينة لكان منظره يأتيك بالخبر. صلوا على النبي. Sheikh katika taalimu, katika kutufundisha adabu sisi tunaojifundisha mbele ya mashekhe masharifu, asema ma waswala man waswala illa bilhurma wa ma saqata man saqata illa bitarki alhurma. Hawakufikia watu katika malengo ila walipokuwa na nidhamu na hishma. Nimesimama kwa hishma na nidhamu mbele ya walimu zangu, mashekhe zangu, masayid, masharifu wametajwa hapa, kiongozwa na mzee wetu Sayyid Mahine na wengine wote ambao wametajwa hapa. Kwa hakika Sheikh Hussein amenipa mtihani, lakini ikiwa tuko katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masharaba ya Mtume ni makubwa na Mtume ana sifa nyingi. Ukisoma katika kitabu An-Nususu Sariha fi Aqidati Sahiha ya Sayyid Maulana Ahmad bin Ahmad Badawi Jamalul Lail, sahifa ya 137, kitabu nilichokuwa nacho mimi, katika mlango Inshadu Shi'ri amama hadharati nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba amzungumzia Mtume mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema maneno niliyotanguliza: nafsi alfidau liman akhlaquhu qad shahidat, nafsi yangu au mimi mwenyewe nimepata mkombozi wa kunitoa katika dhulma, katika kiza, akaniingiza katika neema ya Uislamu. Akhlaquhu qad shahidat, tabia za Bwana Mtume zimeenea, ziko wazi. Ukisoma katika Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa alikuwa na ilmu kubwa, lakini akusifika na ilmu. Soma Qur'ani nzima, lakini Mtume alisifika na tabia. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Tabia ndio elimu. Hata ukawa na elimu kubwa, kama una nidhamu, kama hauna tabia mbele za wakubwa, mbele za watukufu, si lolote. Sasa Mtume tabia zake ziko wazi, bi annahu khairun mab'uthun ila albashar, kwa sababu Mtume ni katika kiumbe bora zaidi kuliko viumbe wote. Hilo wanachuoni wamekubaliana hivyo, tofauti ya mimi na wewe. Lakini Mtume alikuwa akienda kujisaidia. Soma katika sira, ile ardhi inafyonza kile kinyesi, aya wewe jisaidie pale. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoletewa buraku, istasaba buraku, buraku alileta tabu kidogo. Jibril akamwambia, ya buraku ala tastahi, hivi wewe buraku hauoni aibu? Fa wallahi ma rakibaka khalqun a'azzu wa akramu minhu, haujapata kupandwa na kiumbe aliyokuwa bora zaidi na mtukufu kuliko Bwana Mtume Muhammad. Buraku akaona aibu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Baitul Maqdis, wakaanza kujisifu manabii. Lakini alipofuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujisifu, Ibrahimu alimshika mkono akasema, wa bihadha faddalakum Muhammadun, kwa hili amekushindeni Bwana Mtume Muhammad.
Ndiye akawaongoza kwa bi annahu khairun mab'uthun ila albashar. Alafu anasema ammat fadailuhu kulla alanami, anasema rehma na nuru ya Bwana Mtume imeenea ulimwengu mzima, kama amma albariyata dhau shamsi wal qamar, kama ilivyoenea nuru ya jua katika ulimwengu na mwezi, kama ulivyoenea ndiyo nuru na rehma ya Bwana Mtume Muhammad imeenea. Leo tumetulizana hapo kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia wale kaumu Lut walipokuwa wakiendeana kinyume, wanaume kwa wanaume, malaika walimwambia inna maw'idahum as-subh alaysa as-subh biqarib falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna ilayha hijaratan min sijil mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Alitumwa tu malaika akakinyanyua kile kijiji Sadum akakididimiza chote, kwa sababu wanaingiana kinyume. Leo angalia hayo mambo katika umati Muhammad hayapo. Leo ndio kwanza vipo angels zimeanzishwa kwa ajili ya kutetea ushoga, na watu wakaweka mabajeti na mapesa kwa ajili ya kuimarisha ushoga, na mpaka wanaume wanaoana. Sasa hawa wameangamizwa, kwa nini sisi tusiangamizwe? Tena katika hadithi ya Ibn Abbas anasema man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi, mkimkuta mtu amwendea kinyume mwenzie, basi huwa anayefanya na anayefanywa. Mtume Muhammad anamaliza, waman wajadtumuhu waka ala bahima faqtuluhu waqtulu al-bahima. Na ukimkuta mtu amepandwa na shahawa, kuna watu wanabaka kuku, mbuzi, uwa yule na yule mnyama hafai kuliwa. Haya yapo au hayapo? Kwa nini Mwenyezi Mungu asididimize ardhi? Ma kana Allahu liuadhibahum wa anta, sababu ya bwana Mtume Muhammad, sallu ala nabi. Sasa asema mwisho, lau lam yakun fihi ayatun mubayyina, ikiwa hakuna alama za waziwazi za kubainisha kwamba huyu ni mtumi, la kana mandhuruhu yaatika bil khabar, basi kule kumtizama tu bwana mtume utapata habari. Sallu ala nabi. Ule kumtizama tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi utapata habari. Rejea katika aya, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza na ismu dhati? Inna lillahi 99 asma wa mi'atan illa wahida man asaha dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu ana majina 99. Kwa nini hakuweka Latifu? Kwa nini hakuweka Rahman? Ameanza na ismu dhat kuonesha utukufu na ukubwa wa Bwana Mtume Muhammad. So, haya majina wanachuoni wanasema haya majina mengine yote ni sifa, na unaweza ukamuita mtu, ukamuita Rahman, ukamuita Malik, muite mtu Allah alafu uone. Sasa hili jina ndio Allah amelianza hapa. Asayid Abdullah ibn Ali al-Haddadi katika kitabu Aqidatul Islam, nimekisoma darasa la 5, anasema huwa ismun adhimun lijalalatihi ala dhati al-aliyya jami'atun likulli sifati al-uluhiyya. Ni jina zito limebeba dhati ya Mwenyezi Mungu, ndio likaja kuungana katika swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini lengo la aya hii? Rejea katika tafsiri ya Imam Ibn Kathiri rahimahullah, anasema wal maqsudu min hadhihi al-ayati anna Allah subhanahu wa ta'ala akhbara ibadahu bimanzilati abdihi wa nabiyyihi indahu fil mala'il a'la bi annahu yuthni alayhi inda al malaikati al muqarrabin.
Sallu ala nabi.
Rejea katika tafsiri zipo, na siku hizi tuna masimu, unaingia tu kuna Play Store unaidownload utakuta. Sasa anasema lengo la aya hii, wal maqsudu min hadhihi al-aya, lengo la aya hii anna Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba huyu Mwenyezi Mungu akhbara ibadahu, Atupa habari sisi bimanzilati abdihi wa nabiyihi indahu, lile daraja aliyomtukuza Bwana Mtume Muhammad mbele yake, biannahu yuthni alayhi inda almalaika, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe yuthni, athna yuthni thanaa, yuamsifu mbele ya malaika. Sallu ala nabi. Kwani tusikaa tukamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukumbusho kwa wote.